Karibu katika chaneli yetu ya How to Do, na siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi gani unaweza kuuza bidhaa zako katika mtandao bure kabisa. Tunafahamu kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la manunuzi ya kimtandao na kukua kwa masoko ya kimtandao hivi karibuni. Sasa ni muda sasa wa kubadilika na kuanza kuuza bidhaa zako kimtandao zaidi. Leo nitakwenda kuonyesha mahali pa kuuza bidhaa zako bure kabisa na bidhaa za aina yoyote ulizonazo. Ingia kwenye shika simu yako, search kitu kinaitwa, andika Jiji. Jiji. Jiji ni kampuni la Kitanzania ambalo anwani yake ni jiji.co.tz. Katika kampuni unaweza kuuza au kununua bidhaa bure kabisa bila gharama na ukajipatia fedha ya kutosha na kukuza soko na ukakuza umaarufu. Unapoingia jiji.co.tz kama hivi, utakuta hapa unaweza kununua au kuuza bidhaa za aina mbalimbali. Bidhaa za aina mbalimbali kama unavyoona, kuna unaweza kuuza gari au kununua gari, unaweza kuuza nyumba au kununua nyumba, simu na vitu mbalimbali katika kampuni ya Jiji. Kama unavyoona kuna vitu vimepangwa hapa chini. Yes. Kuna simu, kompyuta, vitu vingi, na hivi vinauzwa na watu kama we mwenyewe bure kabisa. Naweka na wanauza kila siku, wanapata hela za kutosha kabisa kabisa. So kitu cha kufanya ili uanze kutengeneza hela wewe na wewe katika kampuni hii kubwa ya Jiji, ya kama unaangalia zimeandikwa hela Kitanzania, za Tanzania shilingi na kadhalika. Ya lakini usijali kama uko nchi zingine pia unaweza kufanya hivi. Ya kitu cha kufanya hapa, unapoingia kwenye kampuni ya Jiji utajisajili account. Ukishajisajili account, mimi hapa nishajisajili account, ndio maana unaona kuna picha yangu kule juu, kuna picha yangu. Mimi nishajisajili. Baada ya kusajili account hapa, utakuja sehemu moja. Baada ya kusajili account utahitaji kuposti bidhaa yako. Ili kuposti bidhaa yako inabidi uje sehemu moja panapoandikwa post ad. Sehemu palipoandikwa post ad hapa kwenye jumlisha nyekundu, cha kwanza hicho. Au unaweza kuja huku chini huku hapa palipoandikwa sell, panapojumlisha keusi hapa katikati, au hapa juu kwenye jumlisha nyekundu, una click hapa ili kuweka bidhaa yako. Unapokliki hapo itafunguka na utahitaji kujaza data kidogo, utahitaji kujaza data ndogo ndogo ili kuweza kuposti bidhaa yako. Swali la kwanza ni category. Hapa ni category. Utafinya category, utawali maana yake kwamba bidhaa yako unayoweka hapa ni aina gani? Ni kilimo, wanyama, baba, bidhaa za watoto, electronic fashion. Kwa mfano utasema ni fashion, sio hivyo? Fashion. Pia fashion hiyo utauliza ni fashion gani? Mabegi, unauza mabegi, unauza nguo, unauza nini? Kwa unasema baba labda nauza mabegi. Yeah. Utauza begi. Haya, hapo utaambiwa weke picha kama vile picha unavyoiona hapa. Utaklik lijumlisha la Leus Legupe hili, Leus Nedwa, Leus Lavinya, unakupeleka moja kwa moja kwenye picha. Kwenye picha zako. Yes, utachagua picha unayotaka. Baada ya kukliki ndio itakuja kama hii hapa picha unavyoiona hii. Utachagua picha moja, baada ya hapo kabla hii hapa nimechagua imekuja hapa. Baada ya hapo hii ndio picha ya bidhaa yako. Hii picha ndio itaonekana, itawakilisha bidhaa yako. Baada ya hapo utachagua location kwamba unapatikana wapi, utajaza. Yes. Baada ya kujaza location, mfano unasema baba napatikana Arusha, Dar es Salaam. Dar es Salaam sehemu gani? Ilala. Baada ya Ilala utachagua gender kwamba hilo begi ni la jinsia gani? Yeah. Labda ni women. Yeah. Ni men labda tuseme, sio hivyo, wanaume. Aina ya begi lako, aina ya begi, sio hivyo? Labda ni handbag, begi la mkononi yale. Kwa hiyo unajaza, lakini sio unajaza kila kitu. Sehemu yenye nyota ndio unajaza. Sehemu ambayo hamna nyota sio lazima ujaze. Ukiona ka nyota kadogo lazima ujaze hapo. Lakini sehemu ambapo pana nyota sio lazima ujaze. Kwa hiyo baada ya kujaza kila kitu utakuja hapa kwenye description utaweka maelezo. Hapa ni muhimu, unaweka maelezo kuhusu bidhaa yako ambayo haya maelezo mnunuaji atayaona na atayasoma kuangalia bidhaa yako ina ubora gani. Baada ya hapo utakuja kuweka bei hapa chini. Bei kwa mfano weka labda bei yangu nauza 5,000. Yeah. Baada ya kuweka bei unatiki hapa chini, sio lazima, lakini kama una maelewano yapo unatiki hapo chini negotiable. Je, yeah, kuna maelewano? Yeah, yapo. Baada ya hapo utakuja shuka chini kabisa huku, usifinye haya mashilingi shilingi haya, shuka chini hapa post ad. Utaposti ad yako kwa free kabisa, free free. Na baada ya hapo ad yako itaanza kuonekana kama zinavyoonekana za wengine hizi. Ad yako inaanza kuonekana kama zinavyoonekana za wengine kama hivi.
Lakini pia hapa chini ukiangalia Jiji wana faili lao pia. Tunaona Google Play Jiji. Unaweza kwenda kwenye Play Store uka download Jiji, faili la Jiji, na ukaendelea ukaacha kuwa kila siku unaingia mtandaoni kulogin kila siku ni kwa kazi. Unaweza kwenda uka download faili lao la Jiji ikawa vizuri. Yeah, na hivi ndio unaweza kuanza kuuza bidhaa zako. Yeah, kwa mfano ukisha download faili lako la Jiji utaingia kwenye akaunti yako kama kawaida. Yeah, kwa mfano unataka kuangalia bidhaa zako, ukitaka kuangalia bidhaa zako sasa uliziweka, unakuja kwenye nini? Unafinya picha yako hapa juu, unafinya picha yako. Baada ya hapo bidhaa zako zitaonekana hapa kwenye my advert hapa. Mimi sijaweka bidhaa bado, ila bidhaa zako zitaonekana hapa kwenye akaunti yangu, sijaweka bidhaa bado. Yes. Baada ya kudownload faili lako, faili lako litakuwa kama hivi. Kama hili hapa, hili hapa imeandikwa Jiji, hili jiji.co.ke. Ukilifinya Jiji litafunguka like this, linafunguka kama vile website tu ilivyo, website yao ilivyo, inafunguka kama kawaida. Hii ndio Jiji, kampuni la Jiji, na ila hapa inakufanya uweze kuuza bidhaa zako bure kabisa. Akaunti yako ya Jiji ndio kama hii hapa. Yes. Ya bidhaa. Sasa hapa hii yenyewe kwenye hapa ni kuonyesha akaunti yangu. Kwa mfano, upata kuangalia akaunti yako unavinya aka ka nembo kumwisho kabisa kameandikwa profile. Ukivinya profile hapa na kupeleka kwenye akaunti yako. Kwa mfano mimi ukiangalia advert hapa zinaonyesha ziko mbili. Na bidhaa zangu ziko mbili. Ukivinya hapa kwenye ma advert, hizi ni bidhaa zangu ambazo nimeziweka. Mimi huwa nauza vitabu vya na mwandishi wa vitabu na pia nauza vitabu vya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ukihitaji vitabu vya ufugaji wa kuku, nitaweka link hapo chini na description ili uweze kununua na kusoma na kupata hela kupitia ufugaji wa kuku. Pia kuna kitu kingine pia, baada ya kuweka bidhaa zako mtandaoni, unahitaji kuzitangaza katika mitandao ya kijamii ili kuweza kupata wateja mbalimbali. Ili kuweka bidhaa zako mtandaoni, unahitaji uje kwenye bidhaa zako hapa. Inahitaji upate linki kwanza, ambayo ile linki utawapa wateja wako ambao wakifinya ile linki inawapeleka moja kwa moja kwenye bidhaa zako. Kwa mfano mimi hapa nataka nichukue linki ya kitabu cha kwanza na kivinya kitabu kile pale. Baada ya hapo na kwenda kushare. Ya, ukishare hii hapo linki, kuna sehemu itakwambia copy to clipboard. Unaweza copy au unaweza kushare WhatsApp, una share to Facebook, WhatsApp, una share kila kona. Na kule ambapo unakuwa umecreate page au kila kona unapotaka kushare, kule ambako unaamini watu wanaweza kununua. Pia kuna sehemu unaweza kwenda kwa copy link to clipboard, na copy link ile share link ambapo utakuwa unawapa watu mbalimbali wananunua. Unakuja hapa una share kwa wateja wako. Yes. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusambaza bidhaa zako kwa watu mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, Instagram, kila kona. Nadhani kwa video ya leo inatosha. Kama una swali usisahau comment hapo chini na nitakujibu. Kama una maoni, mapendekezo pia usisahau kutoa maoni. Lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kutusapoti tuendelee kutoa vitu tena na tena. Asanteni kwa leo, kwa heri, tutaona kwa video inayofuata.